Kwa hiyo jaribu likija kwako mwanangu, nene tazama kwa YouTube, jifunze kustahimili. Unapotaka kuoa jifunze kustahimili. Unapotaka kuolewa jifunze. Hata ukioa mwanamke hapa kama malaika, hamtakuwa malaika ndani. Majaribu ni kama magugu tu, yataota tu. Leo mko hivi, kesho mko vile. Mmemaliza faragha yenu kitandani, mkishuka sebuleni mmegombana. Hakuna vya kusema kwamba oh, tumekaribiana, tutapendana. Hamna. Majaribu yanakuja kama yanaanzia kwenye sufuria tu, yanaanzia kwenye kikombe cha chai, yanaanzia kwenye hela uliyompa, yanaanzia kwenye viatu, yanaanzia kwenye vitu vidogo vidogo tu. Mmevimbiana, mmenuniana, una furaha tena na mume wako, una furaha na mke wako, umpendi tena. Baada ya muda mnapendana tena. Lazima ujue kununa na kufurahi kwenye ndoa ni kitu cha kwa ukijifunza utapata shida sana. Mkeo akinuna, mmeo akinuna, utajua hiki ni kipindi tu, ni cha kustahimili. Kama unaangalia ukutani, angalia, ni swala la muda. Ni swala la muda tu, kipindi cha majaribu. Saa ikiisha ile mambo yanakuwa sawa. Kwa hiyo usio kafikiri mke wangu ameniuzi, nataka nimfukuze aondoke. Usiwe na hasira, mpe muda, ni saa yake ya kujaribiwa. Ikiisha ile atakuwa mtu mzuri tu. Mume wangu afae, simtaki, mpe muda tu. Kwa hiyo ndio maana Mungu anataka, anasema kwenye ndoa tujifunze kustahimili. Sasa kijana anataka kuoa leo, msichana anataka kuolewa leo, nataka kuolewa, nataka kuolewa. Jifunze hili somo, ujue namna ya kustahimili. Kwenye ndoa inahitaji ustahimilivu ili uishi miaka mingi. Ukikosa ustahimilivu utaweza kuwa na ndoa. Ukisubiri subiri, ngoja nione nitafute malaika, hakuna malaika kwenye kanisa. Malaika wote wako mbinguni. Ndio mwenye masikio.